Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ni kama ameshakubali yale ambayo yanaendelea, lakini pia amezidi kuwatia moyo wa Ukraine huku akisema kwamba wapo tayari kwa msimu mpya wa kuendelea na masomo katika nchi yake. Rais huyu kupitia video aliyochapisha katika akaunti yake ya mtandao wa X amesema yafuatayo: Nawatakia afya njema wa Ukraine wenzangu. Leo Kropyvnytskyi kumekuwa na kikao cha baraza la mamlaka tawala za mikoa na mitaa. Mambo mengi yamejadiliwa ikiwemo maandalizi ya mwaka wetu wa kielimu kwa shule za Ukraine, msimu wa joto, uangalizi wa kiafya na fursa za kiuchumi kwa jamii zetu. Miongoni mwa mambo muhimu sana ni utekelezaji wa jumla wa programu za uhitaji, makazi au mabweni katika shule zetu, ili kuhakikisha watoto wengi kadiri iwezekanavyo wanaweza kwenda shule katika mwaka mpya wa kielimu. Nimezungumza kuhusu hili na waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa elimu pia. Masuala ya magari ya wanafunzi yameibuliwa leo, na hili lazima lishughulikiwe kwa ubora wake kama jamii zinavyotaka. Tunahitaji kutoa usafiri wa kweli kwa watoto wetu na hili lifanyike haraka. Nimetoa maelekezo stahiki kwa watumishi wa serikali leo hapa Kropyvnytskyi na jana eneo la Dnipro, lakini pia nimezungumza na wajasiriamali kuendelea kufanya biashara na kutunza ajira zilizopo, kwani ni muhimu sana kwa Ukraine. Nashukuru pia msaada unaendelea kwa biashara zinazofufuliwa. Biashara zinapofanya kazi ni rahisi kwa jamii na mambo ya kijamii yanatatulika kwa haraka. Na serikali inapaswa kuliweka hili akilini. Wanapotengeneza mapendekezo ya kikodi, tunahitaji maamuzi pekee ambayo yanasaidia na yenye usawa wa kweli. Kuna swala lingine ambalo linaathiri jamii nyingi katika nchi yetu, hasa upande wa kusini na ukanda wa kati. Hili ni usambazaji wa maji. Siku moja kabla nimefanya kikao eneo la Kryvyi Rih kuhusiana na jamii ya mji wa Dnipropetrovsk, Nikopol, Marhanets, Pokrov na miji mingine. Baadhi ya miradi imeshajengwa na tunahitaji kuendelea na utekelezaji wa mradi wa mkoa wa Mykolaiv. Miradi ambayo itarudisha usambazaji wa kawaida wa maji kwa watu. Sio rahisi, kazi inaendelea pamoja na uwepo wa vita na kutupiana risasi. Namshukuru kila mmoja aliyehusika na lengo letu kuu kufikia malengo kwa wakati. Vitu vingine vinawezekana zaidi. Leo tumejadili na washirika kuhusu kazi yetu kwenye ulinzi wa anga na mifumo mipya kwa Ukraine. Tunaandaa uvamizi. Pamekuwa na taarifa kutoka kwa mkuu wa majeshi Syrskyi, ukurasa wa mbele wa ulinzi eneo la Pokrovsk na uelekeo wa Toretsk. Hali siyo shwari na ngumu, lakini watu wetu wanafanya kila kitu kumwangamiza mvamizi. Mkuu wa majeshi ametoa taarifa pia kuhusiana na kinachoendelea uelekeo wa Kursk. Tunafikia malengo yetu tuliyoweka, na kipaumbele kama kabla ilikuwa ni kutimiza mabadilishano ya kifedha kwa Ukraine. Ile eneo la Kursk analiongelea ni eneo ambalo juzi walilipua hasa kwenye ile daraja ambalo pia imesemekana kwamba Russia wameanza kuweka madaraja yanayoelea ili kuweza kupitisha vifaa vyao vya kijeshi. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameendelea kusema, leo nataka kuisifia kazi ya Verkhovna Rada ya Ukraine. Sheria juu ya uhuru wetu wa kiroho umefanikiwa. Hiki ndicho tulichojadili na wanachama wetu wa baraza la makanisa na taasisi za kidini, na kwa masiku yanayokuja nitaongea pia na wawakilishi wa parokia ya Ecumenical Bartolomayo. Tutaendelea kuimarisha Ukraine na jamii yetu. Leo sheria imepitisha msaada kwa mashujaa wetu ambao wanafanya operesheni za kiulinzi kwenye mpaka wa eneo la Urusi. Malipo yote, nyongeza na zawadi yataongezeka kwao kuanzia siku ya kwanza. Nasubiri documents kutoka bungeni. Namshukuru kila mmoja ambaye anapigana na kufanya kazi kwa ajili ya taifa letu na watu wetu. Utukufu kwa Ukraine. Huyu ni rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alipochapisha video katika ukurasa wake wa mtandao wa X, ambapo video hii alikuwa namna gani anavyoelezea vikao ambavyo anaendelea kuvifanya katika eneo la Kropyvnytskyi, ambapo anasema vikao vimefanikiwa sana, lakini amekiri juu ya hali mbaya ambayo inaendelea katika taifa lake, hasa baada ya uvamizi ambao unaendelea kufanywa na nchi ya Urusi.